Yako mzima, heshima yako kwanza.
Ah, safi tu. Mzima wapi? Maraba baba.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ziada Bakari Mkwandula, si unaona?
Mkwandula.
Namba yangu hiyo hapo ya golikipa wangu Aishi Manula.
Aishi Manula. Unamkubali sana Aishi Manula.
Sana sana kwa taifa hili. Sio Simba tu peke yake.
Tanzania 1. Ea Manula anaupiga mwingi.
Tanzania wani. Manula. Ndio maana yake.
Leo wewe tathmini yako ya mchezo wa leo Simba. Hawa walikufunga kule Morocco 2-0.
Ndio.
Leo kisasi kitarudi hapa Benjamin William Mkapa.
Yaani mapema sana baba. Kama tumefunga kidogo matatu.
Eh?
Matatu.
Matatu au ndo madogo?
Yaani hayo ndio madogo. Uhakika wao nao na najiamini.
Unajiamini?
Tumejiandaa.
Tiketi unayo?
Baba ninayo.
Iko wapi?
Nishakata tangia juzi.
Tuione kwanza.
Mimi iko humu tiketi.
Ushachanja. Kwa leo mapema tu tunaingia uwanjani kwenda kummeza.
Mapema tu baba. Ndio maana yake. Yaani pale anakufa Mwarabu.
Kuna shabiki wa Yanga hapa nilikuwa naongea naye amesema leo Yanga wote wako Simba.
Haiwezekani. Hawawezi.
Wamesema lakini.
Hawawezi. Yanga na Simba hawawezi, wanaenda kuwashangilia na sisi tunataka wawashangilia wao Waarabu.
Wamesema leo wanamsupport Simba.
Haiwezekani. Kwa Yanga naijua mimi sio rahisi.
Wamesema kwamba leo Simba hachezi, inacheza Tanzania.
Hapana bwana, hiyo wameongopa tu. Mimi nataka wawashangilie wao afu na kesho wawasindikize wawasindikize uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege.
Sijuzi waliwafuata na kesho watawasindikiza.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nakaa Buza baba.
Buza.
Kanisani.
Umetoka Buza mpaka Benjamin.
Sana tu. Na kila siku mimi lazima ikicheza Simba mimi lazima niwemo.
Simba ikifungwa Buza mbali.
Baba, mimi ninapoenda kucheza kwa mfano hivi sinaingia. Matokeo yangu nakuwa na haya matatu. Kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini kwa huu wa leo baba 4 na kuendelea, sio 3.
Kwa Simba hii naijua mimi.
Kwa Simba hii akina Kanuti na akina Rwanga pale wamerudi. Baba, kazi ipo tu hivi tu.
Mnanyunyiza tu.
Sako anatisha baba.
Inasemekana kwamba mechi ya leo Simba ikifungwa Pablo anafukuzwa.
Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Tetesi hizo zinasemekana.
Hakuna kitu kama. Unajua yule kocha ni mzuri.
Wapelelezi wa mambo.
Hao ni nani tu, yani wanayechokocho kwa mambo katika kilabu. Hatoki na kocha yetu tunampenda na anafanya vizuri na tunashinda.
Wewe kwa wewe pendekezo lako wewe leo forward za leo za Simba, utapenda wewe aanze nani, Boko au Kagere?
Mimi nataka Kagere kule mbele kule. Morrison awepo yule msababishaji yule. Umenielewa? Ndio hao ninayotaka mimi.
Lakini wanasema kwamba Morrison akianza anacheza vibaya.
Hapana. Mpira uko siku tu baba. Hapana, Morrison ni mchezaji mzuri sana. Mimi yule akiingia kwanza inaniuma.
Hebu
Yaani najua kusema pale magoli yapo. Kama ilikuwa bado tujapata pale yapo. Sasa leo inabidi wamweke mapema ili hesabu ziende kamili mapema.
zungumza na mashabiki wa Simba ambao waliokata tamaa.
Mashabiki wa Simba nawaambia hivi, mimi naitwa Mkwandula, nakaa Buza kanisani, mwanachama wa Simba, sio mshabiki maandazi. Wajai uwanjani.
Mwanachama.
Yaani wajiamini kabisa, wajiamini. Mimi ukiniona mimi naingia uwanjani hivi, baba kazi imeisha.
Au wewe ndio mtaalamu wa Simba?
Hapana, sio mtaalamu. Na mimi sipo kwenye kamati, lakini sasa naamini kikosi changu na kocha wetu.
Kwenye kamati haupo wewe?
Simba inacheza mpira bwana wa kiwango.
Neno moja kwa Manara.
Manara. Mimi Manara jana si nimemuona kwa na mbwela mbwela nani?
Wametoa suluhu jana.
Sasa sijui nilitaka nimuulize tu, amekaa pale katamba, mtamuona Mayele. Sasa nataka niambie huyo Mayele jana alikuwa anaumwa. Maana hatujaona kilichochezwa na nani Mayele. Manara hana kitu chochote cha kuambia Simba.
Anaongea ongea tu.
Anaongea ongea tu.
Ana jipya.
Ameshindwa. Ameshindwa. Na kurudi nyuma sio rahisi.
Na wanaume ndo wao.
Kurudi nyuma sio rahisi.
Manara wewe.
Hatumtaki.
Hamumtaki.
Hatumtaki.
Neno moja kwa Ahmed Ally.
Ahmed Ally namfagilia na nampenda. Yaani jana kasema jamani mjai nimekuja kwa ajili ya Ahmed Ally. Yaani nataka nimbwene. Tena ingekuwa ndani mle kuna uwezekano kikasehemu mnionyeshe kabisa, mniangalie mambo yangu. Nataka nikacheze kimakonde kabisa huko.
We. Hebu neno moja kuisifia Simba kwa lugha ya Kimakonde.
Nangu tekuchidoni Simba inayoha na ne lazima tushinde.
Neno moja kwa kocha wa Simba anavyofanya vizuri kwa Kimakonde.
Kocha wetu yani anatukwaza sana na tukachi tuneke na mpaka mwisho wa habari je tuna kombe tumbatwale.